Yes, hii ni 2021. Stori yetu inaanzia katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Unakutana na mabinti wawili hawa hapa, marafiki kinoma. Mmoja anaitwa Alma na mwingine anaitwa Mide. Wamekuja town kuja kujitafuta, si unajua maisha, wanafurahia kinoma baada ya kupata kwao kazi mpya. Lakini mmoja akawa na wasiwasi sana na hiyo kazi. Mmoja akawa anamwambia hawana namna, watafanyaje, wako town na maisha ni magumu, inabidi tu wapambane na hiyo kazi ili waweze kupata mkwanja, lakini pia waweze kujikimu maisha yao. Basi mtu na rafiki yake pale wakawa wanapiga stori na kupanga bajeti za mshahara wao. Mshahara ni wa kutosha tu. Ama yeye akaanza kupiga na hesabu kabisa, anaweka bajeti pale, watanunua zao nguo mpya, wataweza kulipa rent, lakini pia wataweza kusave kidogo kidogo mkwanja, na takribani ya miaka 3 basi wataweza kuachana na hiyo kazi na watafungua miradi yao mingine na wataendelea kufanya maisha yao mengine. Mide akaikubali kinoma noma mipango ya Alma, ameona kabisa ni mipango mizuri. Basi pale mtu na rafiki yake wakafurahia kinoma, umeona eh? Ndo kama hivi unaona ni kazi gani wamepata na kwa nini wataachana nayo baada ya muda fulani. Usiwaze, tutaijua tu hapa hapa mida fulani hivi. Mimi naitwa Pazo Dice na hii ni Voca Simulizi. Let's do this. Kutoka 2021 leo ni 2024. Design wa dada walishajipata, umeona eh? Na hapa bidada Alma anapokea simu ya mteja wake ambaye anampa taarifa kwamba atapita kazini kuja kuchukua mzigo wake. Ana kazi yake nyingine kabisa tofauti na ile ambayo alikuwa akiifanya tangu kule mwaka 2021. Anamaliza kuongea na simu hivi, anasikia ukunga kinoma. Bidada Mide anafurahia jambo. Fasta Alma ikabidi aende akamtazame, huyu kapatwa na nini? Alma amefika kwa Mide bila hata kuongea chochote. Mide ana vibe kinoma, kamkumbatia pale, alafu akampa taarifa kwamba kakake ambaye alikuwa nje ya nchi amewasili nchini Nigeria, hivyo ana furaha kinoma, ni bla zake ambaye hajaonana naye kwa muda mrefu kinoma. Basi bidada akawa anampa tu taarifa na sifa nzuri za kakake huyo ambaye amewasili asubuhi hii ya leo. Bidada Mide ana furaha kinoma na taarifa ya kakake kuhusu kuwasili hapa Nigeria. Wakafurahia pale kwa muda. Baadaye bidada Alma yeye akaenda zake kujiandaa ili aelekee zake kazini. Mida fulani hivi kweli bidada Alma huyo hapa kashafika kazini kwake, kafika kamsalimia pale mfanyakazi wake. Baada ya ile kazi walikuwa wanafanya mwaka 2021, bidada alijipata akafungua zake library, anauza vitabu hapa pamoja na kahawa. Baada ya kufika hapa akanampa maelekezo huyu dogo, kwa sababu leo ni siku yake ya mapumziko. Kwa hivyo kwa sababu amekuja yeye hapa, yeye anaweza akaondoka zake. Baada ya dogo kuondoka, sasa bibie Alma kuna kitabu fulani hivi anafuatilia, kina story nzuri kinoma, yuko hapa kimemteka akili balaa, yuko anajisomea zake ametulia kidogo. Jamaa mmoja hivi akaja, amekuja kutafuta zake vitabu, na yeye anapenda penda sana kusoma vitabu. Kafika pale kachukua vitabu anavyovitaka, moja kwa moja aende pale sasa counter akalipie ili aondoke zake. Anaita hivi bidada ndo hivyo asikie. Baadaye anashtuka hivi anagundua kwamba kumbe kuna mtu hapa, anakuja na kumsikiliza jamaa yetu. Jamaa akaonyesha vitabu alivyochukua, akatoa na maelekezo pale. Basi bidada akamwelekeza cha kufanya. Bidada akawa anashangaa tu aina ya vitabu jamaa ambavyo amevichukua. Unaona eh? Basi katika kuongea ongea huku na huku, jamaa akavutiwa sana na huyo bidada. Jamaa ikabidi amuombe bidada out, kama vipi wakutane baadaye waweze kupata chakula cha jioni, yani wanaita dinner, si ndio eh? Haya, bidada hakuona kama kuna noma kwa sababu ni mshikaji fulani hivi mcheshi, mtanashati. Basi akakubali bana kwa masharti, lakini kwamba watakapokutana wajadili kuhusiana na vitabu tu, kusiepo na stori zingine. Jamaa akamwambia haina noma, ni vitabu tu. Basi fresh, wakakubaliana watakutana baadaye. Sasa mida mida fulani hivi kuna jamaa huyu hapa anaitwa Tami. Huyu ni mpenzi wake na Mide. Amempigia simu Mide aje hapa achague shela bwana, anataka kumuoa rasmi Mide. Sasa Mide akamchukua na shoga yake Alma waje kusaidizana kuchagua shela, si unajua mtu na rafiki yake bwana. Basi Mide ana shangwe kinoma, ana furaha kama zote, kuolewa mchezo ana furaha kinoma. Basi wakachagua chagua shela ambalo litamfaa. Basi bwana, hiyo siku ikapita. Usiku hapa Mwamba Junior amefika wa kwanza kwenye ile appointment ambayo walikubaliana wakutane, na leo ni Ijumaa saa 2 kamili usiku, na movie yetu inaitwa Friday at 8, yani Ijumaa saa 2. Basi baada ya bidada Alma kufika hapa, wakaanza kupiga stori mbili tatu. Junior anamfahamu bidada Alma, ila Alma yeye amemsahau kidogo Junior. Junior ikabidi aanze kujitambulisha pale, akamwambia kwamba yeye anaitwa Junior, ni kakake na Mide. Bidada Alma akawa amekumbuka, akamwambia bana, nimekumbuka kwa sababu Mide amekuwa akiniambia mara kwa mara kuhusiana na habari za Junior, lakini sikuwahi kumuona Junior mwenyewe, kumbe ndo wewe, na nimegundua Kwa sababu gani alikuwa anakuficha? Junior akauliza kwa sababu gani? Bidada Alma akamwambia kwa sababu wewe ni handsome sana na pengine alikuwa anaogopa wadada watamsumbua sana kakake. Basi bana akataniana pale, wakawa wanacheka. Maongezi yakawa marefu kama unavyofahamu out tena. Baada ya kitambo kidogo kwenye maongezi yao, Junior akamwambia Alma kwamba ana wazo angependa waweze kulifanya, kwamba waendelee kukutana hapa kila Ijumaa saa 2 usiku, lakini pia wasiambiane maisha yao ya nyuma ambayo yamewahi kupita, waanzie hapa na kuendelea mbele. Basi bana, baada ya kukubaliana, bidada akarudi zake nyumbani. Amefika nyumbani akaanza kumpa habari za bwana ambaye amekutana naye usiku wa leo, lakini hakutaka kumweka wazi moja kwa moja kwamba ni kakake Junior. Basi wakapiga piga story pale, bidada Mide akawa anafurahia taarifa za rafiki yake kupata mchumba na yeye, kwani imepita miaka mingi sana hakuwahi kumuona hata na mwanaume. Sasa leo anamwambia habari za mwanaume, kweli amefurahia. Lakini bidada Alma akamwambia Mide na lile wazo la Junior la kutokuambiana maisha yao ya nyuma ambayo amewahi kupita. Sasa ile taarifa bidada Mide kidogo ikampa wasiwasi. Kwa nini kama ni mtu mwema asikubali kuweza kushare maisha yao ya nyuma? Ikampa wasiwasi sana bidada Mide na hakukubaliana na lile wazo. Lakini Alma akaendelea tu kumtuliza pale rafiki yake, kwa sababu Alma anafahamu yule Junior ni kakake na huyu Mide. Kwa hivyo kwa vyovyote vile hawezi kuwa na makando kando ya nyuma, ila tu kwa sababu hajataka kumweka wazi kwamba ni kakake. Umeona eh? Basi akamtuliza tuliza tu pale bidada Mide akakubaliana na rafiki yake Alma, as long as tu anamwona ana furaha ndio kitu ambacho yeye anakitaka. Marafiki wakapongezana pale kwa taarifa nzuri. Haya bwana, siku kadhaa zikapita, Alma pamoja na Junior wakaendelea kukutana hapa kila siku Ijumaa saa 2 kama jinsi ambavyo walikuwa wakiambiana. Mazoea na ukaribu basi vikazidi sana, wakajikuta wameanza kuwa na hisia fulani hivi kila mmoja. Basi bana, sasa leo bidada Alma anarudi zake kutoka kazini, anakuta hapa mezani kuna chakula, waini na nini, yani kama sherehe fulani hivi, akawa haelewi. Kumbe bidada Mide aliandaa siku hii maalum aweze kumuita Junior, aweze kumkutanisha na shemeji yake, lakini aje kuwapa mipango rasmi ya harusi yao ambayo inatarajia kufanyika siku za hivi karibuni. Kafika bidada Alma akaanza kuita pale Mide Mide, lakini alivyoingia jikoni huku anamkuta Junior. Du, he, jamaa akampokea kwa mahaba pale. Alma akaanza kumuuliza, we kwani umeshamwambia tayari Mide? Jamaa akamwambia hapana, sijamwambia. Usimwambie kwanza. Bidada kama hataki hivi Mide aweze kujua kuhusiana na uhusiano wao ambao unaendelea. Sasa kwa nini hataki ajue wakati huu ni rafiki yake? Umeona eh? Haya, baadaye bana hawapo wako mezani wanakula. Mide akaanza kuwapa taarifa kuhusiana na harusi yao, jinsi walivyopanga. Harusi itafanyika wiki ijayo, kutakuwa kuna sherehe mbili, sherehe ya kimila lakini pia sherehe ya ukumbini. Wakati anaendelea na hiyo taarifa, Junior akamwomba Alma mboga kwa sababu yeye alikuwa karibu na lile poti la mboga. Sasa jinsi ambavyo Alma anamhudumia Junior ni kama vile mtu na mpenzi wake, woga woga fulani hivi wa kimapenzi, si ndio? Bidada Mide akawa ameshtukia, akaanza kuwatazama hawa wawili vipi. Baadaye bana, baada ya chakula wako hapa wanafanya fanya usafi, wanafutafuta meza. Bidada Mide akataka kujua juu ya kile kitu ambacho amekiona kati ya Alma pamoja na Junior. Haya bana, sasa ndo bidada Alma akabidi aanze kufunguka, akamweleza kila kitu shoga yake juu ya kile kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na brother yake Junior. Lakini bidada Mide akaonesha kabisa kutokupendezwa na ile hali na hakutaka kabisa ukaribu huo ambao upo kati ya Alma pamoja na kakake Junior. Sasa itakuwaje? Haya, tuendelee kuangalia hawa wawili bana, mapenzi moto moto. Sasa hivi bidada Alma hadi anaenda usiku kwa mchizi wetu Junior. Wako hapa sebleni wanacheza cheza tu mtu na mpenzi wake. Ghafla mlango unagongwa. Bidada Alma akauliza, ulikuwa unatarajia mtu yeyote muda huu? Jamaa akamwambia hapana, sikuwa natarajia mtu yeyote. Achana nao mlango, labda umejigonga wenyewe. Wakaendelea tu kucheza cheza, lakini mlango ukaendelea kugongwa kwa fujo pale. Ikabidi Junior anyanyuke aende akafungue. Akaenda kufungua hivi ni dada yake bana, analia machozi kinoma. Wakampa maji pale akanywa. Sasa akaanza kumuuliza kulikoni, hata anavyoongea havieleweki. Baada ya muda kidogo Mide alitulia na ile hali yake. Hawa wawili wakaenda zao chumbani, wako hapa. Sasa kile kitendo bibie Alma hakikumpendeza kabisa, yani yuko hapa mnyonge kinoma kwa sababu amekoseshwa kulambwa asali na mshikaji wake. Jamaa hapa anambembeleza bembeleza mpenzi wake pale. Kweli bibie Alma akaelewa bana. Basi timing zikaanza pale, wanatafuta gia ya kuanza kulambana asali. Huku sebleni Mide yuko anahangaika tena hapa, atamtoaje Junior chumbani huko kwa sababu hataki kabisa hichi kitendo kiweze kufanyika.
Anafanya kila mbinu ili brazake asiweze kukamilisha hili swala na bidada Alma. Mpango wake wa kwanza ulifeli. Sasa akatunga mbinu nyingine mradi tu kuwavuruga wasiweze kupata utulivu na wakakamilisha jambo lao. Basi akazua la kuzua tena pale, wakasikia makelele kule ndani, wakatoka wakaja kumsikiliza hapa, wanamuuliza anachoongea wala hata hakieleweki. Hiyo siku ikapita. Siku nyingine hii hapa bana, bibie Alma anawaka kinoma, amekuta nguo ya ndani chumbani kwa Junior. Du, hehe, amewasha moto bidada pale, haelewi. Jamaa yuko hapa busy anambembeleza mpenzi wake, lakini Junior haelewi sasa hii nguo ya ndani imetoka wapi, na yuko hapa anamuelewesha bidada Alma. Alma kageuka mbogo, haelewi moja wala mbili. Basi bana, pale mtu na mpenzi wake walivurugana vya kutosha yani, umeona? Hey. Sasa bidada Mide anaona kila mbinu anayoifanya inafeli. Leo kaamua kutunga mbinu nyingine hii hapa. Ametafuta wadada wawili akawapa hela afu akawatuma kwa kakake Junior akiwa na mpenzi wake Alma, waende wakajifanye ni wapenzi wake, afu yeye yuko hapa kwenye gari anatazama kila kitu. Kweli bana, wakafika wale wadada wakawa wanamshikashika pale, jamaa akaa haelewi, Alma akaa anaona kila kitu, umeona, akamind kinoma, alafu huyo akasepa. Jamaa akawa anamfuata pale anambembeleza, lakini hakuelewa chochote. Bidada Mide yeye akawa anashangilia kinoma kwenye gari. Sasa mida fulani hivi ya usiku, bibie Alma yuko chumbani kwake analia tu, kile kitendo kimemuumiza kinoma. Akaona jamaa kweli anamcheat bila kujua ni mpango tu fulani hivi ambao umefanywa na Mide. Yuko hapa bidada analia, anahuzunika kinoma yani. Hata kwa mshikaji wetu Junior naye yuko huku misha ziendi wala nini yani. Kila akijaribu kufanya kitu chochote kwenye laptop yake pale, lakini mambo hayaendi. Mapenzi yanauma. Jamaa ameshampenda bidada Alma, lakini wameshatenganishwa hapa. Haelewi cha kufanya, kila anachokifanya akipande. Siku inayofuata bidada Alma huyo hapa chumbani. Punde bidada Mide naye akafika hapa. Alma akaanza kumweleza kitendo kilichotokea kwa Junior. Bidada Mide akamwambia yule ni kakaangu, lakini bado ni mwanaume na wanaume unawafahamu wanachiti sana, lakini hii ya Junior imenisurprise hata mimi. Inakuwaje Junior anachiti na watu wawili kwa wakati mmoja? Sasa alivyosema hivyo, bidada Alma akamuuliza umejuaje kama walikuwa watu wawili? Mide akagundua kwamba ameropoka. Sasa ndipo Alma akagundua kwamba kumbe mchezo wote amefanya rafiki yake Mide. Akaanza kumlaumu pale kwa nini anafanya vile, na akamuuliza kwa nini anafanya hivyo, lakini hakuwa na majibu. Sasa Alma baada ya kujua ukweli bwana, kesho yake ikabidi aende kwa mpenzi wake. Jamaa huyo hapa anapiga piga zake kinanda pale. Bidada Alma alivyofika hapa, jamaa naye akafurahi kinoma kumuona mpenzi wake. Bidada akafika akamuuliza ulikuwa unajisikiaje siku zote hizi? Jamaa akamueleza da, nilikuwa najisikia vibaya kinoma, lakini kwa sababu uliondoka na hasira nikashindwa hata nifanyeje yani, kwa sababu umeshachukia, umemind. Bidada Alma akaanza kumueleza kila kitu yani, kumbe mpango wote umefanywa na dada yake. Kidogo Mide akatokea akaanza kuwasha moto pale, kwa nini unasema uongo mbele ya kakaangu? Sasa jamaa naye alikuwa ameshaelezwa ukweli tayari, akaanza kumind pale dada yake kwa nini anafanya yote haya, na kumwambia kwamba yeye anampenda Alma na Alma sasa hivi ndo furaha yake, kwa nini anajaribu kuharibu furaha yake? Bidada Alma ikabidi amuulize Mide, Mide, kwa nini lakini unafanya haya yote? Junior naye akadakia akasema hivi, hata kama kuna tatizo lolote ambalo wewe unahisi uhusiano wangu mimi na Alma hauwezi kuendelea, jaribu kusema basi, sema kitu gani ambacho wewe kinakufanya mpaka unafanya hivi. Sasa bidada Mide si akaanza kutiririka bana, akahadithia mambo yao yote ambayo wamewahi kuyafanya mwaka 2021. Kumbe hao wote waliwahi kuwa mastripa bana. Stripper ni mtu ambaye ananengua akiwa hana nguo kwenye sehemu za makasino. Hao ndo mastripa, na walikuwa wanafanya katika dangulo moja hivi linaitwa Victoria Girl, liko ndani ya jiji la Lagos, Nigeria. Kumbe ndo maana bidada Mide hataki kabisa kakake aweze kudate na huyu Alma. Alma akamwambia lakini hii issue tulikuwa tunafanya wote ili tupate pesa. Bidada Mide akamluka pale, yeye akamwambia kwamba mimi nilikuwa na dance lakini sikuwa natembea na wanaume, ila wewe ulikuwa na dance na kutembea na wanaume. Malumbano yakawa mengi pale, bidada Alma akakosa cha kujitetea, ikabidi tuanze kumwomba msamaha mshikaji wetu, alafu huyo akasepa. Junior akataka kumfata, Mide akawa anamzuia pale kaka yake, akamwambia kwani hujasikia mimi nilichokuwa nakwambia kuhusiana na huyo binti? Jamaa akamwangalia dada yake pale, afu akamwambia mimi sijali chochote. Alafu huyo akasepa kumfata mpenzi wake, akafika hapa akaanza kumbembeleza. Alipofika nje hapa, jamaa akamuuliza mbona ulikuwa hujaniambia mambo yako ya nyuma ambayo yamewahi kupita? Bidada Alma akamkumbusha akamwambia, si unakumbuka wakati tunaanza mahusiano tulizuiana tusiambiane mambo yetu ya nyuma? Basi jamaa akakumbuka na hakuwa na la kusema, ikabidi aendelee kumbembeleza mpenzi wake pale, wakasemeana bana. Siku inayofuata ilikuwa ni birthday ya bibi Alma. Jamaa akamchukua zake mpenzi wake, wako huku wamekodi boti, wako wanaenjoy tu upepo mzuri kwenye boti, washasemeana wanapendana kinoma.
Siku hiyo ilikuwa ni sherehe kwa sababu ni birthday, walidumu mpaka usiku hapa. Wamewaalika Mide pamoja na mpenzi wake Junior, yuko pamoja na bibi Alma. Junior akanyanyuka hapa akaanza kusema maneno mazuri kwa mpenzi wake katika siku yake hii ya kuzaliwa. Umeona jamaa akampongeza kinoma pale, maneno mazuri, lakini dadake Mide bado ana kinyaa bana, hapendezwi kabisa na hii kapo kwa sababu ya mambo ambayo yamewahi kutokea nyuma. Wamesherekea wakanyanyua zao glass pale wagonge pamoja, lakini Mide yuko zake bize tu na simu yake. Ikabidi wamshangae kila mmoja pale. Tami mpenzi wake na Mide akabidi amuulize, kwa nini haumpongezi rafiki yako? Mide akaanza kuongea shiti tu pale kwa rafiki yake. Sasa kakake Junior anamfahamu, ikabidi amchukue dadake akampeleka pembeni, akaenda kwanza kumtuliza munkali na kumtuliza apunguze hasira. Sasa huku wakabaki Tami pamoja na Alma. Tami ni mshikaji fulani poa sana, akampongeza tena kwa mara nyingine bidada Alma. Alma akashukuru pale. Basi Tami akaanza kuomba radhi kutokana na kitendo alichokifanya mpenzi wake kwa rafiki yake. Bidada Alma akamwambia haina haja ya kuomba msamaha, ni vile tu ananichukia kwa sababu ya vitu ambavyo tumeshawahi kuvifanya huko kipindi cha nyuma. Tami akamuuliza vitu gani hivyo? Bidada Alma akamweleza kila kitu, mambo ya stripping kule casino Victoria Girl. Si ndio jamaa akaanza kushangaa, hizi habari naye hakuwahi kuambiwa na mpenzi wake, ikabidi amuulize vizuri. Sasa bidada Alma akagundua kwamba hizi habari jamaa hazijui, ikabidi ajizuie ili kuepusha asionekane ni mbea. Alichokisema ni kwamba anabidi tu amuulize vizuri mpenzi wake, alafu akanyanyuka huyo akasepa. Baada ya kusepa, Mide akarudi mpaka kwa mpenzi wake Tami. Tami ikabidi amuulize vizuri, lini utaenda kuniambia ukweli kuhusiana na maisha yako ya nyuma? Bidada akashangaa kinoma kusikia vile, akaanza kujitetea vya uongo na kweli pale. Tami akawaka kinoma, akamwambia siku kadhaa mbele zinazokuja tunaingia kwenye ndoa, unakuwa na uwezo wa kunificha mambo yako ya nyuma. Hivi tukiingia kwenye ndoa inakuwaje? Wewe utakuwa unanificha mambo yako, kumbe nao ulikuwa stripper kama mwenzako tu Alma, na umekuwa ukitumia haya maisha ya nyuma ya Alma kama silaha, unamhukumu na kumuona kama yeye ni mkosaji wakati wote mlikuwa mnafanya. Mwenzako ameyakubali, kitendo cha kunificha ni kitendo cha kuyakataa na kujifanya kwamba wewe ni mwanamke bora sana na msafi. Bidada Mide akamwambia mimi niliamua kufanya hivi baada ya mamangu kufariki. Jamaa akamwambia kwamba acha kumsingizia mama, haya makosa yote ni ya kwako mwenyewe. Bidada akagundua amezingua, akaanza kuomba msamaha tu pale, lakini jamaa hakumuelewa na akamwambia aise, hata ndoa yenyewe nimesha cancel, mimi na wewe basi. Alafu huyo akasepa. Bidada akaanza kukimbia tu pale anabembeleza penzi lake. Kesho yake iliyofuata hii hapa, ameenda tena kwenye duka linalouza shera. Muuzaji akafika akampa maelekezo, akamwambia bana, Tami mimi ameshaniambia tu cancel kila kitu, habari za ndoa hazipo tena. Bidada akaona yameshakuwa makubwa, hana la kufanya. Kesho yake hii hapa, ikabidi aende kwa brother zake, aende akawaombe msamaha Junior pamoja na mpenzi wake Alma. Kweli bana, awapa sebleni, wakamsikiliza maelezo yake bidada. Mwisho wa siku wakasameana marafiki wa zamani. Jamaa akawa anawaangalia tu pale, haya basi ndio hivyo, wakasameana. Siku iliyofuata jamaa hataka kuchelewesha bana, akaandaa engagement matata sana, anataka kumvisha pete mtoto mzuri huyo hapa huyo. Kweli bana, amefika hapa akamweleza jinsi gani anampenda. Punde akafungua hapa, kuna ujumbe mzuri kinoma wa kumuuliza bidada kama atakubali aweze kumuoa siku za baadaye. Bidada Alma hata kutaka kuvunga, kweli bana akakubali, akavishwa pete pale. Punde kidogo bidada Mide naye akafika hapa, ana vibe kinoma, huyu sasa atakuwa wifi yake, akamkubali. Sasa wako hapa wanasherehekea lile tukio kidogo, Tami naye akafika hapa. Mide hakutegemea kabisa kumuona Tami hapa, akawa mpole pale kinoma yani. Na of course Tami amejifikiria huko, akaona haina haja, bora tu amsamee, maisha yaendelee. Tami amekuja hapa kuja kumuomba Mide kwamba waweze kwenda date siku ya Ijumaa. Basi bidada akakubali, mimi ningependa Ijumaa nitakuja kukuchukua mida ya saa 1. Junior akadakia akasema hapana, fanyeni saa 2. Ndio hivyo wakakubaliana, Friday at 8, yani Ijumaa saa 2 kamili usiku, na ndio jina la movie yetu hapa Wapenda nao wakasameana na maisha yakafanyaje, yakaendelea. Sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Mimi ni Topazo Dai.